Salute 1.1K views si rahisi. Tunasema shukran sana. Leo tutakuwa tunapitia baadhi ya jumbe punde tunazipata tu, tunawataja taja tayari. Kuna mtu ashaanza kunitumia video.
Si ndio wenye kutupenda hao mpaka mashinani.
Mpaka atoe evidence kwamba anatizama Kudzacha asubuhi ya leo.
Ni kweli.
Nasema shukran sana, unatizama kutoka maeneo ya Syokimau. Nasema shukran sana kwa kuweza kuchukua wasaa kuungana nasi asubuhi ya leo.
Hana Subaru huyo, hana Subaru.
Pia eh? Yako na Porsche. Haya, kuna mtazamaji mwingine anatutizama akiwa hapa Nairobi, anafahamika kama Nyongesa. Shukran sana kwa kuweza kuungana nasi. Kumbuka unaweza kunifata katika mitandao ya kijamii @Kadzo Mungela kwenye Facebook, Instagram na Twitter. Kuna mtazamaji mmoja Ray Ease kutoka kwa Instagram anasema kwamba mimi ninakutizama kutoka Chachomeka, Chichumeka. Anasema I love the new studio and I love your new set. Shukran sana.
Asante sana.
Asante sana.
Ehe, Yeri, tunakupata wapi katika mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii nipate kwenye Twitter, Instagram, Facebook, siko TikTok, siko Snapchat. Wacha tuweke vitu wazi. Huko niliwachia Kadzo, @Suleiman Yeri kila mahali kwenye Facebook, Twitter hususan, ndo tuweze kupiga gumzo sana, ndo tuweze kuelewa na tuweze kusikia vipi ambavyo maoni yako ni gani yani kuhusiana na kipindi hiki kizima cha Kudzacha asubuhi hii ya leo. Mwonekano ni mpya, ni mwonekano ni tofauti kama tayari tunavyoelekea katika kuangalia shamra shamra za Safari Rally. Hicho ndicho kikuu hapa katika shirika hili la KBC, na vile vile usisahau Kadzo pia yupo na mdahalo atakuwa nao akiweza kuzungumza kuhusiana na masuala ya hatua zilizopigwa kuhakikisha kwamba wale ambao wanaishi na virusi vya ukimwi wanaweza kupata dawa, wanaweza kupata lishe bora na wanaweza kuangaliwa vilivyo, na mikakati gani ambayo labda serikali wale ambao wanaishi na virusi hivyo wanataka serikali iweze kuimarisha zaidi. Hususan kumbuke kwamba Kadzo, wakati huu wa corona kumekuwa na changamoto kubwa sana kupatikana kwa zile dawa za kuongeza kinga mwilini, zile za ARV.
Punguza makali.
Imekuwa tabu sana kwa baadhi ya kaunti kuzipata, huku wengine ambao wanaugua maradhi hayo pia wakipata tabu ya kupata zile dawa. Kwa hivyo ni miongoni mwa masuala najua Kadzo atakuwa akiyazungumza baadaye.
Ni muhimu kuwazungumza manake ni watu ambao tunaishi nao, na ni muhimu pia waweze kupata usaidizi hususan wa yale madawa kama ulivyosema. Vile vile kuna counseling, maanake kumbuka na janga la COVID kuna wengi ambao wameweza kupoteza kazi zao, sio tu watu ambao wanaishi na virusi, lakini watu pia wa kawaida. Pia testing rate wakati huu ambao tunaambiwa tuketi nyumbani tusitangamane, self care, kuna ile inaitwa self kit ile ambayo una test mwenyewe nyumbani. Kumekuwa na tetesi kuhusiana na hilo. Kwa hivyo ni mambo mengi ambayo tutakuwa tunaweka bayana na kuweza kukujuza wewe mtazamaji. Vile vile tuna nani?
Vile vile tunaye, tutakuwa tunamtarajia mbunge wa kike ama mwakilishi wa wanawake kutoka kaunti ya Kwale, Zuleha Hassan, pia tuweze kupiga naye gumzo asubuhi ya leo. Unajua kule katika kaunti ya Kwale ni miongoni mwa kaunti ambazo zinatajwa kuwa ni miongoni mwa kaunti maskini, Kadzo.
Kweli.
Je, hizi ngafu fedha za affirmative action zinasaidia vipi wasichana wale ambao wamepata mimba za mapema, vijana ambao wako kule, walemavu? Kwa hivyo ni mambo mengi ambayo tutakuwa tukipiga naye gumzo hapa kuweza kufahamu pia vile vile masuala ya siasa, kwa sababu yeye ni mwanasiasa mwisho wa siku, licha ya kwamba ni mwakilishi wa wanawake. Je, anahisi vipi hatua zimepigwa kuhakikisha kwamba wanawake wapo katika sehemu sawa ama katika nafasi sawa na wanaume? Hayo ni miongoni mwa masuala tu Kadzo tutakuwa tukijaribu kuyaangalia.
Asubuhi ya leo. Shukran sana Erin. Na kuona wewe pia kuna jinsi ambavyo unajiexpress kama ambayo unataka kuingia katika debe mwaka 2022.
Debe lipi, la chai ama la uji?
Wacha kujifanyisha kama ambaye hujui.
Ha? Mimi siingii kwenye debe lolote. Maana labda kama ni debe, labda niingie kwenye debe la nyuki la asali.
Mama Maliwaza wamwamini?
Oh, mtoto wangu aweza tajaribu,
Yaweza?
Haiwezi.
manake anaitetea Kwale sana. Ona jitupe huko,
Unajua kule kwa mashemeji. Inabidi unajua wakati ambapo alikuwa lazima acheze karibu, manake yuangalia hali kule.
ucheze mbali.
Sasa usimuone kwamba kila wakati ukimwangalia Yeri kama unamfuatilia vizuri, yazingatia sana masuala ya 002, anasahau kwamba Kwao ni 003, lakini haina neno, ni jirani.
Oh. 002.
Tusemeje? Ni vizuri kuangalia kwa shemegi zaidi kushinda kule ambako untoka, au vipi? Sio?
No comment. Sina comment.
Lakini usisahau pia kule umetoka.
Wapi mama? Mama, mimi sijasahau kwetu, lakini sasa kama tupo na mbunge anatoka Kwale, nisimsifie jamani, na amefanya kazi.
Msifie shemegi yako, kuna shida gani?
Msifie.
Namsifia shemeji, kuna tatizo gani?
Tena ni mama. Tena Kadzo ni mama ambapo tunapenda sana tuone wamama wanavyofanya.
Kweli.
We mwenyewe umeona mama alivyoingia tu juzi kotini, mambo ni chap chap. Kesi ni chap chap zilizotupwa miaka 5 iliyopita amezifufua.
Kwa hivyo basi kama nyie hamujapata, kama Okinyi ama wengine hapa Wangila, twendeni 002 tuweze kutafuta pia nyinyi. Nitawaingiza tu nyumba hii, nyumba hii nitawaonyesha hapa kuna jiko, hapa jiko la wenyewe lishaanza kuchoma kuni bila shaka.
Unaniharibia makeup.
Yaani hata mzee umemweka kwenye hesabu.
Wangila. Wangila pia anampeleka.
Kadzo.
Aongeze mwingine wa pili.
Wangila si mzee. Hata paka mzee unywa maziwa bwana. Ukisema hivyo umetutupa nje ya list.
Ai, mama pia wewe umo.
Mama pia tutamtafutia wa kule aje.
Kumbe yajifanyisha watetea wake na kumbe ni yeye wajitetea. Tabu shida mtazamaji.
Wangila mtu wangu wa nguvu.
Mtazamaji, tuchukue hapa pumziko kidogo.
Padri ulizi alikuwa nani?
Ai, mama tupumzike.
Okinyo.
Haya mtazamaji, tutapumzika kidogo studioni. Mengi mazuri ya kibani kwa ajili yako asubuhi ya leo. Hii ni Kudzacha, usibanduke. Tukirudi baada ya mapumziko tutakuwa tunaingia kwenye mduara na Maliwaza kuzungumza mawili machache kuhusiana na maswala ya jamii. Usibanduke. Naam, shukrani mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha. Mimi nafahamika kama Kadzo Mungela, CEO amekaa upande wa kulia, kushoto ni Mama Maliwaza tayari kabisa kuingia kwenye mduara wetu asubuhi hii ya leo, na tutakuwa tunazungumzia kitu ambacho kimezungumziwa sana na watu katika mitandao ya kijamii na ni swala la single mothers. Wengi wakisema kwamba ni kero ama kuna tatizo pale ambapo unajaribu kuingia katika mahusiano na single mother. Lakini kwa nini iwe hivyo? Moja kwa moja nitamrushia CEO asubuhi hii ya leo, manake atupe taswira ya mwanamume. Kwa nini useme kwamba ni kishindo ama ni kero kuwa na mwanamke ambaye ana mtoto ama single mother?
Kwa nini unataka nizungumzie wanaume ambao hawataki kuwa na single mothers? Kimimi ningepata single mother, ningemweka kwangu, kwani kuna tatizo gani? Bora tu ataweza kujukumika kama bibi mwingine tu wa kawaida. Lakini kwa kweli ni kigezo ambacho sijui kwa nini, si hata kwa wanaume Kadzo. Utafika kwenu utasikia Bi Maliwaza huu nikimpelekea nikimwambia Kadzo ana mtoto tayari, mamangu atakuwa ataangalia chini, hatataka kunipa mimi nafasi nimweleze kwa nini nimempenda Kadzo ambaye tayari ana mtoto. Tena iwe vibaya zaidi awe na watoto kama wawili. Utasikia sasa mtakuwaje? Haya, muongeze na wako wawili, si timu hiyo? Yani, kuna vitu ambavyo yani sijui kwa nini sana utapata mimi nishapenda single mother, lakini wazazi saa nyingine pia unapata wanakuwa Kadzo ndio kizingimkuti ama wao ndio kizingiti kikubwa katika haya maswala ambayo ni ya wanawake ambao wana watoto tayari, na wengine tayari ni sisi wanaume. Kuna wale wasema mimi siwezi oa bana single mother, naoaje single mother bana? Lugha nyingine siwezi tumia hapa, maanake wanavyoongea mitaani haifai kuwa venye ambavyo wanaongea. Wanasema yule tayari kama ana mwanawe mmoja, mimi naenda kufanya nini kule? Sinitafute wangu na mimi nianze maisha yangu. Yani wanawaangalia single mothers kama yani ni watu ambao hawafai kuwepo katika dunia, ama ni watu ambao wamekosea, yani kama wamevunjia watu mayai kwenye sura, yani kila siku.
Labda nimshirikishe Mama Yeri amezungumzia nukta ya kwamba yule mavia tayari akienda akiambiwa kwamba niko na binti na binti ana mtoto inakuwa ni tabu. Labda mama utuzungumzie kama mama, ni nini huwa mnahisi ama ni kipi ambacho unakiona kusema kwamba mwanamke ambaye ana mtoto hapaswi Kuwa ama kuolewa na mtoto wako?
Jambo la kwanza kabla sijaingia hapo, mwanamke single mother unataka umwangalie kivizuri, ni mama, ni dada wa mtu na ni dada katika jamii, na pia yeye kuwa single mother lazima ujiulize ni kwa nini, kwa sababu hao watoto aliopata simpata na mwanaume. Kwa hivyo labda alifeliwa, labda tatizo lolote lilitokea ndio akawa single mother. Huwezi niambia saa hiyo utafurahia pia kuwa single mother, manake single mother wowote, kwanza tukikubaliana hapa Kadzo, ni mwanamke ambaye anajituma, ni mwanamke hule hataki kufanziwa, manake ajue ile mizigo yake amebeba. Tukija kwa sisi wazazi, kila leo utapata mzazi ule mwenye fikira duni anaona kama mtoto wake amemchukua ule kama ndio mwisho wa maisha yake, na anamchukua ule kama hatamzalia mtoto wake tena. Ndio unaona wamama wengi hurukia jambo kama lile.
Kwa hivyo wanaona kama ambaye hatataka labda kupata watoto wengine.
Wengine, na pia ataona lile usaidizi katika familia utapungua na mzigo aliokuja nao wazazi wengi wanauchukulia kama si wao, kama si wa mtoto wake.
Naam.
Unaona Kadzo, na mtoto ni baraka. Kwanza angalia kila leo nyumba zenye single mother zimeendelea, manake si mtu wa kukaa chini Kadzo, kama vile nilisema, ni mtu atakajipurupushe kuona ana mzigo tayari, ashaisi yeye ana mzigo na anajua kuna kero la kuongelelewa hapa na pale, mpaka mawifi wanaongea, wanamuuliza brother wao, kwani wewe ulienda kutafuta huyu ukuona wanawake wako? Lakini ule anaweza kimbilia, anaweza kuwapatashika ile aieleweki. Ana mtoto lakini akiingia kwa hiyo familia ni wa kuvuruga. Kuingia kwa hiyo familia hata hataki kwenda kufanya lolote, kwa sababu yeye hana mtoto. Anakaa kila ukimwambia saidia, tafuta, tuangalie huku na huku tufanye nini, ah, wacha kwanza nizae, nikae kwanza nitulie. Na unaweza kupata single mother ambaye anaweza inua jamii, anaweza inua familia.
Sana mama, sana.
Unaona Kadzo, kwa sababu wana ile roho ya kujua mimi sina na nina mtoto hana. Kwa hivyo akishikanisha hizo mbili, ule anaweza fanya kazi mpaka wewe mwenyewe kazi umwambie tulie, utafikiri ni mashini. Ajihurumie hata mwenyewe.
Kweli.
Ana kikapu cha marikiti kiko hapo, enda kufungua soko na ana mtoto amebeba. Na wengi wameolewa, hiyo hawawezi. Atakuuliza kwanza kabisa, mi ndikuja huku nibebe mizigo, mimi ndikuja huku nikafungue soko. Kwa hivyo ukiangalia nyumba nyingi na ukiangalia watu wengi walioendelea ni wale wana wanawake masingle mothers.
Naam, mama, kuna taswira nyingine ambayo nimesikia wengi wakizungumzia pia katika baadhi ya mijadala katika mitandao ya kijamii na nitakulenga Yeri. Kuna kasumba ya wanaume kuhisi kwamba mwanamke ambaye analea mtoto peke yake ama ukipenda single mother ana hitilafu fulani. Anahisi kwamba she needs rescuing, nikimnukuu yule ambaye aliweza kutuma comment yake sema kwamba mimi si mdhaifu, sikuhitaji uje katika maisha yangu kama Superman, uje maanake labda mbona wanaume wakahisi ama wakawa na fikra kama hizo kwamba mimi nakuja na nakuja kukuondoa katika hali fulani kama ambaye labda ulikuwa umetupwa ama umedhalilika katika njia moja ama nyingine.
Unione kama mlemavu.
Kadzo, mi husema kitu kimoja. Vile tunavyoanza, mimi husisitiza sana kuhusu vile ambavyo tunaanza. Ikiwa tunaanza mkondo wetu wa kwamba wewe ni single mother, kila kukicha nitumie shilingi 50 ya credit, nitumie sijui 100 ya mtoto wangu hajakunywa chai. Oh, umekaa baada ya mwezi mmoja gasi yangu imeisha na shilingi 500 peke yangu na mtoto hajakula. Si uniongezee basi 500 angalau mtoto ni angalau nipate hata ya kuongeza gasi mtoto ale. Inaonyesha kwamba hiyo ndio inafanya wengi ya wanaume wanahisi kwamba wakijiingiza katika uhusiano na mwanamke single mother, Kadzo, ni kama yani tunaingia katika vita vya kule Somalia Tutataka kusaidia nchi ya Somali iweze kupata uhuru wake.
Ngoja nikuelewe Yeri. Ngoja nikuelewe.
Nielewe, nielewe, nielewe.
Slay Queen ukawa naye leo hii akwambie kwamba I need to go to the salon, utatuma pesa za saluni hutuma?
Hakuna jukumu. Wajua, ngoja, ni sawa, ni sawa, tuelewane.
Ngoja. Wajua, twende pole pole. Twende pole pole.
Na nihusu hii. Tuendelee.
Slay Queen akikwambia leo yataka pesa akatengezwe nywele, sijui atengezwe kucha, utatoa hutoi?
Eh?
Eh?
Kucha?
Eh.
Ah, silipi kucha.
Walipa nini nywele?
Mimi Uber tu.
Eh.
Walipa kama ujui sile, wachana nao maslay queen. Wote ambao hata yuenda hospitali, hendi hospitali kokote zile watu ni za kuvaa.
Nimemwelewa Kadzo, nimemwelewa Kadzo. Slay Queen kweli akinipigia na acha nirudi tu kwa mifano yangu ambayo nimeitoa awali kwamba gasi imeisha, nitalipa, nitamtumia ile 500 Kadzo, si ndio?
Sasa mbona uwe na urahisi?
Hivyo ndo unavyomaanisha, usinipeleke kwa kucha nini na nini huko, sitanunua mimi.
Eh? Naam.
Wajua waweza kuwa utadanganywa gasi imeisha, kumbe mtu atafuta pesa ya kucha.
Kweli?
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 Mtu atakwambia, oh, leo hata sina fare ya kwenda job. Wampa ile 200, kumbe yuenda kufanyiwa retouch dreadlocks. Ushaona? Kwa hivyo uzuri wa wanawake ni wajanja wajanja, na wanajua kupinda pinda maneno ili kuhakikisha yale yao yanafanikiwa.
Kwa hivyo in short umesema kwamba ukiitishwa na mwanamke ambaye hana mtoto utatoa. Lakini ukiitishwa na yule ambaye ukiitishwa na yule ambaye ana mtoto unahisi kwamba unajukumika zaidi.
Mbona tuko rahisi wanaume kutoa? Mahali ambako si kwangu.
Ngoja hapo ni mwambie Sele kidogo.
Niambie nisikie mama. Mimi niko hapa leo kuwasikiza. Mimi single mother siendi.
Unajua ule slay queen wa kupita, lakini hawa single mother hawatakagi kutumiwa. Wacha nikwambie jambo la kwanza. Katika wanawake wale wamejistiri sana ni hawa masingle mother. Ukimfuata date nini, kwa sababu ajua matatizo yale alionao, akwambia nioe.
Kweli.
Ehe, nioe. Na kama uwezi funganisha virago. Kwa hivyo
Mama hao ni wa wapi?
Wapo, kuna watoto wako.
Hawa kusema nioe. Hujapatana na wale I don't need a man, I can take care of my kid.
Au sasa au unasema vidijitali hivyo ndivyo hivyo vyenye kuzungumza hivyo, lakini ukimpata single mother kwanza, wajua ashaumwa na nyoka. Kwa hivyo kila akiona ukambaa anainua mguu, hataki kuumwa tena. Kwa hivyo ukimpata single mother atakwambia Selemani, mimi mambo ya deti sijui nini nini, mimi niko hapa na mzigo wangu. Kama baba umeamua na umenipenda na unanitaka, nifunge nikaa, nioneshe familia yako mapema mapema, ndio kisije kiumane katikati. Na ashapenda.
Mama, unajua lakini kuna wengine hatari.
Yaani hivi mama hivi
Wasemaje?
Yaani hivi mama mimi yani hivi sasa acha niwe wale wanaume leo, acha niongee kama wao.
Ongea.
Yaani hivi mimi naleta mtu ana mwanae, namleta kwa hesabu yangu, anakuja kuwa kwenye pati ya urithi.
Yes.
Na unajua Uislamu mbaya kweli yani. Kwa sababu ukishamchukua mama na mzigo wake tuseme, hata tuseme mama na mzigo wake. Yaani yule mama na mzigo wake ule tayari alokuja nao. Unajua anakuwa automatically anarithi kwako.
Na
Kuna shida gani?
Ha?
kuna shida gani?
Haiwezi, haiwezi.
Silimpenda wewe. Silimpenda.
Haiwezi. Kwa nini?
Ndio mama nataka tuje kwa hiyo nukta kabla hujazungumza mama.
Ngoja
Manake kuna hiyo sampuli Yeri ambayo amezungumzia kwamba yeye amejirusha sokoni, akaangalia akamchagua yule ambaye ana mtoto. Akili kichwani.
Ni kweli.
Ashaingia sokoni na ashabeba.
Manake kuna wengi, no, kuna wengi ambao hawana watoto. Kuna wale ambao wako single, hawana watoto, hawana majukumu.
Sinaenda huko tu.
Ukamwacha yeye, ukamchukua Kadzo, alafu unaanza kumwona kwamba huyu ana kikwazo cha mtoto.
Atoshi.
Sasa itakuwaje ni kikwazo ilhali wewe uliwaangalia kwa wote ukamchagua yule ambaye ana mtoto?
Na ukakubali.
Mbona hukwenda kumchagua yule ambaye hana mtoto?
Ndovu ashinde na mkunga wake na pembe zake.
Ni sawa, mimi sijasema nashindwa na mkunga wake, lakini unajua mama kwamba mimi nikishamchukua huyu mtoto wa kike nimlete kwetu Kilifi kule kumtoa Magarini, ye tayari yuaja na mzigo wake. Na mimi nahisi kwamba kwa nini huyu mtoto asimpeleke kwa babake?
Na
Mbona hii inaitwa buy one get one free?
ngoja
Mbona ukienda supermarket upate kuna mafuta kubwa na ndogo, huambii kwamba mimi nataka kuchukua hii kubwa, hii ndogo mkasalia nayo? Mbona uchukua zote?
Mimi huwa siitumii nikienda nayo.
Ngoja nikwambie Selemani, unaweza jimwaga vile umemweka kando akabeba wako, utampeleka wapi?
Ah, uongo.
Utamtupa? Huwezi mwambia mle ule mtoto amrudishe tumboni, haiwezekani kwa vyovyote.
Ana babake huyo mtoto, si ampeleke huko.
Kama ana ndio ana babake, lakini ana
Ha?
Wengi Mama, tusiseme ati wengi wa baba zao wamepita. Wengi katika kizazi cha leo mama, baba zao wapo na wamekaa tu huko wanakula mogoka ama wanapiga sherehe vizuri.
Wanashindwa na majukumu.
Uliona wapi kwamba baba analea mtoto isipokuwa kwamba mke wake ama mama mtoto ameaga dunia? Na ni wachache sana ambao wanawalea. Wengi wanatupa kule kwa nyanya.
Ngoja tumlete Sele karibu kabisa.
Naam.
Sele, unaweza kuwa hapo, wachana na wanawake. Wanawake ni game ingine, ni kasiasa, dirty game.
Mimi nao.
Nakwambia hivi, unaweza mleta nyumbani hana na azae nje, na wewe umlishe milele na milele
Ndio maana mimi sitaki ule mtoto.
Kweli kabisa.
na arithi, na ndio siku hutaki ashikwe. Ukiulizwa mbona masikio yake marefu, ah, ni ule nyanya wa nyanya wa nyanya, mamangu aliniagizia. Kwa hivyo afadhali ule hadharani, ukinyoa jue Selemani anamlea ule mtoto, lakini anamsaidia si wake, na bado kuna malipo kwa Mwenyezi Mungu
Si wake.
Kweli.
kumstiri ule mtoto kulikoni wewe ujikaze hapa.
Kweli.
Hakuna wanaume 70% wanalea watoto si wao kazo
Kweli.
Mama, nije na nukta hii.
na wanaweka vizuri.
Tatizo pia lingine ni wanawake ambao pia wako na watoto, kuna wale ambao wanaficha. Kwa nini wafiche?
Sasa ikiwa mnakataa kuwaoa, kwa nini?
Kwa nini wafiche? Tushaanza kuchumbiana, wakaona katoto kazuri haka hapa, mtoto Kadzo huyu mashallah, futi 6.2. Haiti ya Russia hii mimi naipenda. Ukifika hivi ya kudanganya danganya, mimi hivi hivi hujaniona hivi hivi. Ushaingia ndani miezi mitatu minne, ushaanza kuwekeza moyo wako ndani, ushaanza kutoa vishilingi shilingi viwili vitatu vya fea kuja KBC.
Ehe.
Alafu ndio sasa waanza kusikia ati kuna P.
Yes, unajua kwa nini wanawake? Ndio nimekuambia wanawake ni dirty game. Kwa nini anafanya vile?
Dirty game.
Yes. Kwa sababu ya nini nakwambia hivyo Selemani?
Ehe.
Mimi nikikwambia nina dhiki zangu, nina shida zangu nyingi na nimekupenda na wewe ukanipenda. Nikikuanzia tu na mtoto utanieka mgongoni, ninyamaze, nivumilie, nije. Na wanafanyaga bidii yao. Wewe kitambo ujue na mtoto ana mimba tayari yako, utafanyaje? Utamtupa? Utawalea wote? Unaona?
Okay mama, na nataka na mimi nikugeuze haya maneno leo umetetea mara ya kwanza mama. Leo mama yuko upande wa single mothers, lakini wacha nimpeleke mahali atachoma sasa hivi.
Sasa tufanyeje?
Sasa mama, mahali gani ambako unahisi mama huyu single mother utamshauri huyu kijana asiingie? Single mother akiwa na watoto wangapi? Mi naweza sema mtoto mmoja, labda huyu msichana alikungwaa, alikosea hatua, lakini single mother wa wangapi? Sitaki kutaja namba mimi, nataka leo mama aseme namba ya wangapi weza nishauri mimi kama kijana wako, niambie Suleiman, hapo usiingie.
Ngoja nikwambie Selemani, ni kweli. Na wewe wanawake wengi wale masingle mother ukiwapata utashangaa wanafanya mambo yao na utaratibu. Ndio nakwambia kila ukimpa date anakwambia date nimekwenda nyingi, ndio ukaniona na huu mzigo hapa. Kwa hivyo badili ya date na umeamua niowe, au wenye kuengeza wakiengeza, nafikiri wa pame upungufu mahali. Ni kama wataka kulipisha kisasi. Unajua pia hawa single mother ukiwasukuma sana wanaweza kufanyia sarakasi ingine ambayo hujaiona, kwa sababu tayari yeye kuanza maisha yake ameanza maisha magumu na ameanza maisha mabovu ya kuwekwa kando, amewekwa wapi, unaona.
Kama
Kwa hivyo yeye akija pale, usipomchukulia vizuri, yeye amekuja kufagia. Atosheke na mali yako, umfanyie chochote, atahakikisha mpaka ule mtoto unampeleka zile shule za hali ya juu, kwa sababu amekuona mapema, wewe huna haja naye, unataka umtumie tena. Kwa hivyo kule kule yuko wewe wampenda, ambia ngoja ngoja tutaoana naye, ndio hiyo ile kazi wamesema. Anakwambia tuma pesa hii, tuma pesa hii, manake umemtoa imani kwako, unaona. Na Sele, ngoja nikwambie, watoto hawana hatia na watoto si mzigo utabeba milele na milele. Watu wengi wamesaidika hii dunia na watoto si wao. Sele, unaona sisi tuko hapa kwa sababu ya watoto wa watu wengine walijitolelea wakahakikisha kuna nyumba kama hii imesimama ya kutusaidia sisi, si mama zetu, si baba zetu.
Unaona? Kwa hivyo hivyo hao watoto unaweza watoroka na ndio iwe bahati yako iko hapo. Wangapi
In short, mama amekwambia Yeri kwamba tafuta trouser fitting unawezana nayo. Usiende ukanunua XL ukijua wavaa large.
Unajua wanasema kuna neno mama amesema hapa, wanasema mtoto wa baba wa nje ni wa nje, mtoto wa mama wa nje ni wa ndani.
Naam.
Eh? Huwezi utapendaje kuku ukatee mayai yake?
Upo kazi?
Mimi mbona sikubali? Hebu rudia tena.
Ona Kadzo anavyosema mtoto wa nje ni wa nje, ni kweli utamfanyaje?
Mtoto wa baba wa nje ni wa nje.
Lakini huu mtoto wa nje unaweza mfanya kwa mtoto wa ndani wako kabisa, kama damu yako, manake unavomlea vizuri, unavompa mapenzi yale mtoto anahitajika, unamkumbatia kama atasahau hata kama kuna baba. Ushaona watoto wengine baba zao bado akiona na mama zao wameishi vizuri, baba linyajileta ati huu babako, mtoto umuuliza tena, yeye ndio sehemu ya mamake, mpaka akaambua ana nidhamu, unafata umepotea njia, sisi hatukujui eh?
Lakini unajua mama, wanaume wengi wanahisi kwamba ikiwa nitaenda kwa single mother, huyu alikuwa kitatange, huyu tayari alikuwa hajatulia wakati wake, ndio maana labda akajipata tayari yeye ana mtoto wa kwanza, tena mwingine ampata tena na wa pili na watatu na wanne.
Sasa kwa nini ukamwangalia? Ndio swali langu mimi, kwa nini ukamwangalia?
Eh?
Ngoja, yes, na Kadzo,
Maanake wanawake ni wengi.
Karogwa,
ngoja nikwambie, yeye
Eti
karogwa,
ajarogwa Selemani.
karogwa ule mwanamume.
Unaona hao wanaume ni wengine Kadzo. Unaona yeye akishajua huyu ni single mother na hapa kuna mzigo, anakupenda penda, ukishabeba mimba yake anatoweka mitini. Hawajakuwa namba mbili, si wamekuwa wawili?
watakuwa wawili mama.
Ehe, na yeye bado labda ni mtu ule hataki kuzurura, hataki atakastara ile ya kuwa bibi wa mtu. Apate mwingine amwambie ulikuwa na Selemani alikuacha, mimi sitakuacha, tuishi, nitaishi na wewe na hao watoto wako wote. Unafunguka kwa sababu utaki kupitia kule ulipitia, utamwamini.
Naam.
Wanawake wengi wanaamini nini mabwana zao. Tena mwanamke akipenda mwenye shida, Selemani anapenda mpaka ile ukimwambia nakuacha ndio mwisho wake wa dunia, umefikia hapo.
Mama.
Kwa hivyo
Naam.
Selemani, nyinyi ndio mnaharibu. Umempata mtu na mtoto, mbebe hivyo, wacha wale watengezwa kuwe namba 3 4 wawe wako, lakini unavomtupa ndio tunazidisha trailer inakuwa refu.
Mimi kitu ambacho sikielewi na daima sitakielewa ni kwa nini watu huhisi kwamba mwanamke ambaye analea mtoto peke yake ama single mother ana shida ama ana tabu, kama vile umetaja mama, manake umesema especially wakati ambapo ana shida.
Ndio hiyo
Mimi sidhani kuwa na mtoto ni shida, mwanzo ni baraka, manake kuna wanawake wengi mama wangependa sana.
Ni kweli, si shida, si shida hiyo una.
Naomba nimalize nukta yangu mama.
Haya, maliza.
Kuna wanawake wengi sana ambao wangetamani kuitwa mama kupitia wao kujifungua mtoto, lakini kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu hajawajalia kizazi.
Ni kweli hawana.
Kwa hivyo nahisi kwamba pale ambapo mwanamke analea mtoto inapaswa kuwa heshima kubwa sana. Nimeketi kwenye kikao mama, na kuna mtu aliashiria kwamba watoto ambao wamelelewa na mama peke yake huwa hawajaiva vizuri.
Kweli kweli, kulingana na wanasaikolojia wanahisi kwamba baadhi ya watoto ambao wamelelewa na mama, kuna asilimia fulani mama peke yake wanakosa nidhamu fulani kwa sababu ya ile kukosekana baba ndani ya nyumba. Wazungu wanasema kukosa ile the father figure ndani ya nyumba inawafanya baadhi ya watoto kuwa na nidhamu fulani ambayo haipo, kwa sababu baba kuna nidhamu fulani tu, hata akiwa ndani ya nyumba, hata asipoongea tu, watoto wao wenyewe wanahisi kamanda kashaingia.
Lakini kwa shilingi nyingine, wajua mimi sipendi hata kibagua watoto
Kwa asilimia fulani Kadzo, kuna baba na mama we.
Yes, ndio,
kwa misingi hiyo, maanake mimi najua familia ambazo ziko kamili, zina baba, zina mama, zina watoto, na wale watoto nikiwaangalia, hata fadhali wale ambao wako barabarani, maanake angalau nahisi kwamba wana mwelekeo fulani.
ni kweli, ni kweli.
Kwa hivyo pale ambapo unawatia kwenye kikundi wanawake, maanake nahisi kwamba wanawake sio sawa. Alichobarikiwa nacho mwenzako sicho ambacho ulibarikiwa nacho, na ulezi wako sio ulezi wangu.
Ni kweli,
Lakini pale ambapo mnarusha wanawake wote ambao wana watoto katika dimbwi moja, unaambia haya, muogelee, wa kuogelea ogelee, wa kuzama zame.
wakunywa maji yanywe.
Nadhani jamii tunawakashifu Vikali sana akina dada ambao wana watoto na kuweza kuelezea ama kuelekezea vidole vya lawama na kuwakata moyo pia kwa kiwango fulani, kusema kwamba mtoto wako ukimlea peke yako hatakuwa vizuri. Aliyekwambia nataka mtoto mzuri ni nani?
Ala.
Maanake saa zingine mimi nataka mtoto akue katika misingi ile ambayo Mwenyezi Mungu ameweka ndani yake. Sitaki mtoto mzuri.
Unajua Kadzo,
Nataka mtoto ambaye Mungu amesema awe mtoto gani. Ushanielewa?
Unajua Kadzo, ni kweli, ni kweli kabisa.
Na mzuri wako sio mzuri wangu.
Sio wote tunavutiwa na waridi. Kuna wengine anapenda bougainvillea kwa sababu linatoa maua mengi. Kwa hivyo unajua waridi linazaliwa tu peke yake.
Kweli.
Kwa hivyo kama ulivyosema, labda mimi nataka waridi ambalo litakuwa liko peke yake, lakini wewe wako wewe ukipata bougainvillea ambalo limetoa maua mengi kwa wakati mmoja, hayana shida. Naona tunatakiwa kwenda kwenye pumziko fupi. Tukirudi Kadzo, tutakuwa tunazidi kuangazia masuala mengi ambayo tumekuandalia hapa asubuhi hii ya leo. Mimi ni Suleiman Yeri. Kumbuka unaweza kutufuata kwenye mitandao ya kijamii na vile vile unaweza kuzungumza nasi kwenye mitandao ya kijamii hapo kwenye Facebook, kwenye channel ya KBC Channel 1, tuweze kuzungumza nawe. Kumbuka pia kipindi hiki kiko mbashara kwenye channel yetu ya YouTube KBC Channel 1. Naam, karibu tena, unazidi kuitazama KBC. Hii ni Kudzacha asubuhi hii ya leo ambapo tupo na wewe mtazamaji hadi mwendo wa saa 3 tuweze kuangazia masuala mbalimbali, na tukiwa bado kwenye mduara huu wa kijamii na Bi Maliwaza, ambapo anatupa ushauri wenye natija ambao utakufaa wewe mtazamaji kuweza kuelewa masuala mbalimbali ya kijamii na vipi ambavyo unaweza ishi na masuala ibuka, kwa sababu sasa hivi unajua kuna swala ibuka la wanawake ama la wasichana wenye watoto ama wanawake ambao wana watoto, lakini jamii inakaa kama inawachukulia kama maadui. Kwa nini inafaa kuwa hivyo ama haistahili? Inafaa tuishi nao vizuri. Mama awali amesema kwamba ukimpata single mother umejivunia kisima cha dhahabu ama umejivunia kiwanda cha dhahabu, kwa sababu wanajua kujituma, wanajua kuweka mikakati kwa sababu ya watoto wao. Hawatashindwa kuweka mikakati kama ile kwa ajili yako, na pia wewe watakupatia watoto ambao watahakikisha kwamba wanajituma milele kwa ajili yao. Nipo na Kadzo Mungela, pia unaweza mpata kwenye mitandao ya kijamii @Kadzo Mungela kwenye Twitter, vile vile pale TikTok @Kadzo Mungela, Snapchat pia yupo, Instagram na pia Facebook yuko @Kadzo Mungela. Bi Maliwaza tu weka alama ya reli, Mama Maliwaza.
Weka KBC hapo, Channel 1.
Anda KBC hapo. Nikiangalia kwenye jumbe mbili tatu kwenye ukurasa wetu wa KBC Channel 1 TV. Kumbuka tuko mubashara pia kwenye kurasa yetu ya Facebook. Kwa hivyo kama umetoka unaenda kazini, unaweza tazama ukitumia pia kurasa hiyo ya Facebook mpaka ufike kazi, hakuna kitu kitakupita. Albert Kibet Bitoka anasema napenda venye Suleiman Yeri anajitetea kama boy child. Haya, Mzalendo Jibwana Muungano anasema niko rada Likoni Mombasa County 001. Huyo bi mkubwa Maliwaza acha aseme yote. Na Raze Spokesman namwona Kadzo ameingia moja kwa moja kwenye kurasa yetu ya Facebook. Kwa hivyo tuko live, yani thibitisho pia liko hapa studioni kwamba tuko live yani. Haya, Raze Spokesman anasema single mothers, ukishamuoa umsaidie kulea mtoto si wako. Baada ya miaka kama 4 3 hivi baba mtoto anatokea, anaanza kuwasiliana na mama mtoto, kuwa na lengo la kuchukua mtoto na bado atakuwa na uhusiano na baba mtoto. Tuzungumzie hiyo nukta mama.
Kabla Nimemuelewa.
Ama nikusomee tena umuelewe. Naam.
Kama tujarudi kwa hiyo nukta, ulisema single mother kwa sababu yuko peke yake, wakilea watoto wanakuwa wana nidhamu. Hapo sikubaliani na wewe. Wenye kuwatoa
Mimi nimesema ni utafiti wa wanasaikolojia.
Asikubaliani nao basi. Sasa Selemani, wacha nikwambie, hao watoto wa single mother hawajui bete. Wale wenye wa baba wenye wako sawasawa ndio wanajua ABCD. Kwa hivyo utapata wenye kujua mengi, miadarati, Wa kunywa, kufanya nini, ndio wanapotosha hao watoto wa masingle mother. Manake yeye hata akija darasani hajui keki, hajui nini, kwa sababu amelewa ngumu, na akae ngumu ndio maisha yake yakuwe sawa, yawe magumu. Kwa hivyo ukiniambia mtoto wa kulelewa na single mother hata kuwa na tabia, wana nidhamu ya hali ya juu. Ni vile tu katika kulea lazima wachanganyikane na wale wenye mambo mengi, na ndio hao wenye kuwapoteza. Wavuta sigara leo usikie vile yaonja, kesho jaribu mugoka usikie vile unakwenda. Unapata wanapotoshwa na watoto wenye wazazi wote wawili. Na watoto wa single mother wanasikia sana, kwa sababu wanaona mama yao yuko peke yao. Mara nyingi ukiwa na mtoto na single mother, kila leo ukimkanya unamwambia mwanangu, nione ni mimi peke yangu, mkono mmoja, fata vile nataka, sitaki uishi maisha yale mimi nimepitia. Nataka uwe bora, nataka hata mimi nikae kama wanawake wengine starehe kistaarabu kabisa. Kwa hivyo watoto wa single mother wana tabia, mi nimelea, wana tabia tena tabia nzuri.
Ndiyo mama.
Mimi
Kongole mama kwa kazi nzuri iliyofanya. Lakini nadhani pia Yeri tunapaswa tumjibu hilo swali lake. Maana yake ameuliza kwamba utalea mtoto wa mwanamume mwingine kisha
Ndio hiyo sasa.
Baada ya miaka 4, baada ya miaka 4 hivi mitatu.
babake atarudi. Kwanza kabisa tuanze, wewe si babake mtoto. Why are you lying to yourself? Mtoto ana babake. Kwa hivyo wewe ukiingia pale huingii kwa misingi ya baba, maanake wewe sio baba, labda wewe baba mlezi.
Sasa mbona uniingize hapo awali?
Ngoja, you see this is where men get it wrong, eh?
Mwache amalize.
You're not coming to salvage a situation. Ngoja nizungumze mpaka kizungu mjue kwamba nina degree.
Ongea kizungu Jamkia inakuhusu,
Unajua amesema degree muhimu. Yaani hususana.
Kabisa.
Eh? Basi kudanganye mtu, yule mtoto ana babake. Ushaona? Kwa hivyo ni lazima pale ambapo unaingia katika mahusiano na mwanamke ambaye ana mtoto mkazungumza swala hili, maanake ukweli kuseme ni kwamba yule mtoto ana babake. Kwa hivyo mchango wa yule babake itakuwa ni ipi katika uhusiano wenu? Ushaelewa? Pale ambapo labda baba yule mtoto labda ni marehemu aliaga, ama labda hataki kabisa yule mtoto, ndo utasema kwamba basi mimi nitachukua nafasi ya baba na labda nitampa jina langu na mimi nitakuwa babake. Lakini kumbuka wewe ni baba jina, wewe sio babake yule mtoto, maanake yule mtoto ana baba yake. Upo. Kwa hivyo pale ambapo hamjazungumza, hamjaweka bayana, hamjaweka juu ya meza kwamba wewe ni nani kwa mtoto huyu ama ni kipi utafanya kwa mtoto huyu na jinsi gani ambavyo utakuwa katika maisha ya mtoto huyu, basi ndio inatokea kwamba babake yule mtoto akitaka kuja, basi ana uwezo wa kukuja na akaendelea na maisha. Manake bottom line ni kwamba wewe sio babake yule mtoto, hutawahi kuwa babake yule mtoto, haiwezekani ukawa babake yule mtoto. Kwa hivyo nahisi kwamba ni muhimu pale ambapo mnaingia katika mahusiano muweze kuyaweka yote mezani, ukajua kwamba wewe unaingia kama baba mlezi na yule mtoto pia akaambiwa kwamba Yeri ni babako wa kukulea, babako wa kukuzaa ni mtu fulani. Pale ambapo mnaweka kwamba pale ambapo lazima mjue umri ni upi ambao mtaweza kuketisha yule mtoto chini na kumweleza, maanake yule mtoto lazima kuwe na sense of identity. Sio wako, hatawahi kuwa wako na haiwezekani kuwa wako. Kwa hivyo muweze kuweka yale mambo juu ya meza na kuyazungumza. Tatizo tokea, maanake watu wengi hawapendi kuzungumzia swala hili. Mtu unachukulia kwamba leo hii utaingia maishani mwa mtu na ukageuza wewe ndio ukakuwa kila kitu, haiwezekani. Kwa hivyo pale ambapo unaingia kwa ukijua kwamba mimi si babake huyu mtoto, lakini nitamchukulia kama wangu, na pale ambapo mtakuwa na uwazi kama familia kwamba mtu fulani babake ni yule, lakini sio kwamba sio ndugu yenu, ni ndugu yenu, mnahusiana tena sana.
Unajua,
Manake baba mlezi ni mmoja. Naam.
Acha mama ajibu.
Kadzo.
Naam.
Tusiwape, umekuja vizuri sana. Hayo ni mambo yako katika jamii kweli, na umewasaidia kuambia watangaze.
Kweli?
Lakini Kadzo, ngoja nikwambie jambo limoja.
Naam.
Wewe utakuwa mwanaume gani? Mwanaume suruali, umelishiwa mtoto, umesomeshewa mtoto, we uje tu kudai mtoto alianguka maembe, mtoto si maembe. Mimi jambo limoja nataka kuwa ndio hao wanaume wapatage akili kujua mtoto ana maana gani. Ni ule mzazi atakayemchukua huu mtoto, mlee huu mtoto kama wako, umempa yale mapenzi yote.
Kazo mpaka kutakuwa na ukuta huu, baba ataona haya pia kuja kumuona.
Kweli.
Kwani ulikuwa wamzaa we chokora? Kwani ulikuwa unamzaa awe mtoto wa hana baba?
Lakini mama na Kadzo mwapindapinda tu haya mambo.
Atupindi kwa
Mimi mama mwapindapinda tu haya mambo. Twawachukua nitakuweka Kadzo nyumbani. Alafu baada ya miaka kadhaa waanza tena mahusiano na Wangila, waanza kumteksti Wangila, huyu alikukimbia hii miaka 5, mimi nikakuchukua nikakupenda nikakuweka nyumbani.
Ya kale
Alafu kuna wengine wabaya sasa mama, hawa single mothers ukishaweka nyumbani wewe atakutilia siku ya kupata mtoto mpaka Yesu arudi. Ati ngoja kwanza, ngoja mtoto akuekue. Mimi nalea mwingine wangu hutaki kunipa. Kwa nini?
Unajua Kadzo alianza mapema na mimi huwa nikisema kuongea hii maneno.
Alianza mapema ipi kazi? Oh.
Lazima Selemani mnakaa chini jambo lolote ukipata Ni kweli ni dirty game, sijakata, lakini kufika umebebewa mzigo wa mtoto hakuna dirty game.
Mama ni wajanja nyinyi. Wasema tena hapa nyinyi ni dirty game.
Huyo atakuwa ni unamshika kama kupe, kwa sababu unajua kila leo mtoto anakuwa, mahitaji yanakuwa.
Lakini mbona mama, mimi nikishaamua mama nakuchukua, waja kwangu twakaa miaka 5, kumbe wameza vitembe, kumbe udunga masindano, tuko tu na wewe hapo. Mimi najua wakati waja mimi nangojea tu, nangojea tu.
Sisi mnasema watu wajipange kwa sababu ndo tupange vizuri.
Wacha kujipanga. Kadzo, Kadzo, ngoja nikwambie, hawa wanaume ndio wakaitwa wanaume, wanauma.
Kajipanga na mtoto wa mwingine, mimi wangu bado.
Kweli.
Wanauma.
Kweli mama.
Kwa sababu ukimpa huu mke single mother mapenzi, juu ya hakuna kitu hajapitia. Wacha nikwambie ukweli Sele, kama ni kulala kwa kioski na mtoto amelala, kama amelala barabarani amelala, kama amelala nje ya nyumba amelala. Kwa hivyo wewe ukimlea vizuri yeye, kuwa na busara, ndio mkaitwa wanaume kichwa.
Kweli kabisa.
Kuwa na busara, jua huyu atakaletwa karibu apendwe na umpende ya kutosha, na mpende mtoto wako vilivyo vya kutosha.
Mama nakubebea hema kutoka Nairobi bwana.
Maana asante.
Utateseka.
Na mwanamke ukiona amerudisha uhusiano kwa baba ule aliyomwacha we ukamrokota, huo mwanaume aliyochukua na kasoro Kadzo.
Kweli.
Ana kasoro. Labda una uchoyo ama unabagua saa ya kula, ushaona mtoto, huyu mtoto ala sana, mweke kando.
Mama.
Mama ataongea na wacha babake mtoto ataongea na jirani ya baba mtoto.
Kabisa.
Selemani, wacha nikwambie.
Na ile sampuli ya kusema mtoto apeleke kwa nyanyake.
Ehe.
Ehe.
Haya, wacha tuangalie pia kurasa zetu za Facebook mama.
Sawa sawa.
Haya, ambapo kuna Nduta Jos Nduati anasema single moms are gold covered in dust, just wipe it and wash. Cha ni kuambie those kids are well disciplined.
Yes.
Haya, huyo ni Nduta Jos Nduati. Sultan El Pasita anasema I can marry a single mother when the father of the child is dead. Huyo baba mtoto anaweza hata kukuongezea mtoto mwingine. Mawira kutoka Meru. Alafu kuna Mineselent Chebet anasema ndane yani huyo yuko ndani pia vile. Mwengi Nguni anasema ndani kabisa. Watching live from Homa Bay, Dav Kaka. Minselet Chebet, Nico Kino, watching and listening loud and clear, powerful encouragement. Trevo Kimutai watching live from Chemase, Nandi County. Pia vile vile yuko Trevo Kimutai, pia yeye bado anatazama akiwa eneo la Nandi County. Pia namwona Roslyn Mutungu, Lawrence Wesonga, Stanley Ruto, Mundo Mulindo Songora, Mark Musinga, Victor Lungafu, Brian Kusesi na anaangalia kutoka Bungoma. Mark anasema napenda sana KBC New Look akiwa katika eneo la Tarime kule Mara upande wa Tanzania, jirani yake huyo Fadhili. Naam.
Kuna Bosco Ngari kwenye Facebook anasema beautiful. Kati hapo nadhani anazungumzia mandhari ambayo yameweza kubadilika hapa katika studio zetu za KBC Channel 1.
Arafa pia anaangalia anasema nitiliwe chai.
Nani?
Arafa amesema nitiliwe chai, kwa hivyo nasubiri kuwekewa chai. Kwa hivyo Fadhili, unipatie chai.
Ni Arafa bado Mrs. S. Maanake Arafa ni mdogo.
Arafa ndo amesema.
Mbona msingizia mtoto? Sasa hivi mwanzo hata hajaamka. Mama, labda tumalizie malizie mjadala huu. Labda maneno yako ya mwisho kuhusiana na swala hili la Mwanamke ambaye ana mtoto ama single mother kuweza kutengwa ama kudhalilishwa katika jamii?
Mimi nikisema single mother, kwanza nawapongeza sana, manake mimi pia nimepitia hiyo laini. Ningewashauri tu wanaume watupende na wapende wale masingle mother vilivyo, wawapende, wawalee kama vile wanalelea watoto. Itakuwa jambo muhimu na utaona kwanza maisha yako pia yatabadilika. Mungu atakuwa na kuangalia na kuona wewe umefanya kazi yangu vizuri ile mimi nataka, manake ule mtoto akiteseka, hakiingilia mambo yale sio, ni vibaya. Lakini kama wewe mwanaume utajitolea umstiri, ni sawa kabisa. Na ambapo ukimpenda usingle mother, kila leo usio ukimkashifu, kila leo ukimkashifu, oh, angalia mtoto yako, angalieni vile mnakula, shopping hata ifikishi mwisho wa mwezi, ndio wababa watadai watoto. Kuna wanawake masingle mother mpaka birth certificate zinabadilishwaga. Selemani, enda kotini uone. Wengine wanaambiwa mpaka na koti, usijaribu kaa kilomita 100 kutokana kwa nyumba ya ile huyo mtoto anaishi na ni mtoto wake, kwa sababu ukiangalia hata ukijiuliza kama una akili timamu, alikuwa wapi mpaka uwe uchukue mtoto na umuoe huyo bibi? Alishindwa na kazi mapema mapema. Kwa hivyo vile alishindwa na kazi mapema mapema, akae kando. Kwa hivyo mimi nasema single mother wako juu juu zaidi, na pia wanalea, wanajua kulea.
Fadhili anasema mtoto atatafuta tu baba yake. Kwa hivyo wewe lea, peleka university, ozesha, lakini ujue tu mwisho wa siku atamtafuta baba yake. Yuko Lamu, yuko Tarime, yuko Bungoma, atamtafuta.
Ni kweli, sijakataa. Uniulize atamtafuta kivipi? Atamtafuta amuulize swali, baba, mbona uliacha nikalewa na mwanaume mwingine, lakini amtafutie amsaidie. Hiyo nimekataa.
Mimi nakwambia mama, hata tenga atakuwa akimtumia kila mwezi, kila mwezi atakuwa akimtumia ada babake.
Na kuna shida gani?
Ala.
Ngoja Kadzo nikwambie.
Si ni babake akumzaa?
No, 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 no. Hapo Selemani bado unafanya niongee kizungu vile Kadzo. Tutaongea mpaka kizungu leo. Nimekataa. Sitaki kumshirikisha jina. Tuna msanii mkubwa sana, mzuri sana na ana hela. Angalia vile walikimbizana na babake mzazi, kwa sababu aliona mamake alijitwika mzigo na kamlea mpaka serikali iliingia ndani ndani.
Ndio. Simba mwenyewe.
Simba.
Simba ndio akasema tu nitamsaidia, kwa sababu alikuwa tena, unaona, hamuiti baba, alikuwa baba yangu akinitoa tumboni, lakini hii dunia, huyu mama ndio mamangu na ndio babangu. Alisema namsaidia tu kwa sababu ni mgonjwa, apate dawa za matibabu. Unaona pali zatokea, sio kizazi hiki chenu cha zamani. Ningekubali vile umesema.
Mama, ongea na Wakenya hapa.
Mimi Sele, wacha nikwambie kitu kimoja. Kama kizazi chenu cha sasa ndio mnaweza fata, amjui thamani ya watoto.
Naam.
Hata Usimba sijui nani alimpa advice juu ni kizazi chenyu, lakini alikuwa na busara, busara kubwa kabisa.
Mama, kauli yako, mama, kauli yako ya mwisho leo, umetushauri vilivyo. Kwa mara ya kwanza leo naenda mnunulia mama chai kwa sababu ametetea single mothers toka nije kwenye kipindi hiki.
Sana.
Yeye na single mothers walikuwa wanaishi mmoja Zanzibar, mmoja anaishi kisiwa cha Lamu. Kama huna kidao cha kumfikisha, sijui nani ametengeza daraja hilo la kumfikisha mama kwamba yeye na single mothers saizi wako hivi.
Tuko sambamba, ni kweli.
Hey, wameshikana kama studio mpya ya KBC.
Awaangalii viatu vile kazi wavaa virefu virefu.
Yaani wamependeza kabisa yani.
Yeye hata patipati ametosheka.
Neno lako la mwisho mama.
Neno langu la mwisho narudishia kwanza wale wenye kutupenda na wenye kututazama, nawarudishia heko kubwa sana, kwa sababu kama si wao sisi hatungekuwa hapa.
Kweli kabisa.
Na mashauri yale twawapa, angalieni vile mwayapeleka, chukueni kidogo ya zamani, japokuwa hapa ukataa akasema ilipitwa na wakati, lakini ukichukua kidogo upande ile ya analog, uchukue ya digital kidogo, mambo naona yatakuwa sawa.
Haya, mtoto digital binti Mwongela.
Nadhani langu ni kusema kwamba usimwangalie mtu ukamjudge, manake hujui kiatu chake kinamfinya wapi. Alafu saa zingine ukimwangalia mtu kwa nje Wanawake wengi nitasema kwamba wanaweka sura ya kazi nje, lakini ndani ni mtu mnyonge, anahitaji kupendwa, anataka stara kutoka kwako. Kwa hivyo nahisi kwamba ni muhimu kwa wake, kwa waume, jamii kwa ujumla iweze kuheshimu vijana, iweze kuheshimu watoto wa kike na iweze kuheshimu watoto. Haijalishi kama amezaliwa na single mother, amezaliwa na mama ambaye yuko katika ndoa. Na kwa nukta hiyo, shukran sana Chari Katana kwa kuweza kuungana nasi. Naona umetuma photographic evidence kwamba unatizama Kudzacha asubuhi ya leo. Shukran sana.
Shukran sana Kadzo Mungela, unasema ungeliangalia fenesi kwa umbo lake na sura yake ya nje, basi katu usingelikata, kwa sababu usingeamini mule ndani kuna utamu wa aina gani. Sina la ziada na kutakia mchana mwanana, usiondoke. Kadzo bado yupo, anarudi hapa na daktari kuweza kufahamu masuala yanayofungamana na virusi vya HIV. Kipi kinaendelea, hatua gani zimepigwa, vipi tunazidi kuwapa ushauri wale ambao wanaishi na virusi vya HIV humu nchini. Sisi, mimi na Bi Maliwaza tunapiga chai. Kadzo bado yupo, yeye hanywi chai, yuko kwa fasting hii. Unajua fasting hii? Tupate pumziko fupi.